Aliyopigwa marufuku kukanyaga ardhi ya Kongo. Lakini sasa shinikizo kutoka kwa serikali zinamfuata nje, huku akiomba yoyote atakayemwona mkamate na kumrudisha nyumbani. Sio mara ya kwanza kusikia amri hii ya kukamatwa kwake, kwani imekuwepo tangu mwaka 2016. Cha mno basi, bilionea huyu ambaye ameishi uhamishoni kwa zaidi ya miaka 2 anashutumiwa kwa ufisadi. Lakini Moise Katumbi anasisitiza hana kosa lolote. Katika mahojiano ya awali ya BBC alisema kuwa zote hizi ni njama ya kumzuia kushiriki uchaguzi.
I knew all the charges which they gave me in Congo.
Ninajua kuwa mashtaka yote walionifungulia kule Kongo ni ya upuzi na ya uongo.
Those were bogus charges and masquerade.
Kama ukikumbuka, askofu mwenyewe alikwenda kufanya uchunguzi na hakunikuta na hatia yoyote.
If you can remember, the bishop and there was
Watanisingizia kila aina ya uhalifu duniani, lakini ukweli utabakia ukweli.
all the bad things he thought. Anyway, the truth remained the truth.
Uchaguzi huo umekuwa ndio chanzo cha matatizo mengi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Japo umepangiwa kufanyika Disemba mwaka huu, bado kuna shaka, kwani ushawahi kuahirishwa mara mbili. Ghasia za mara kwa mara zimekuwa zikiibuka kumshinikiza Rais Kabila kuondoka madarakani, na hatimaye mwezi huu alitangaza kuwa atakaa kando. Lakini upinzani unaona kuwa bado kuna njama ya serikali kuingilia uchaguzi huo. Kwanza kuna Jean Pierre Bemba ambaye serikali imemkatalia kushiriki licha ya kuondolewa mashtaka ya uhalifu wa kivita na kurejea nyumbani mwanzo wa mwezi huu. Kisha Katumbi akazuiliwa kuingia nchini kuwasilisha karatasi zake za kugombea urais. Na kila tarehe inapokaribia uchaguzi ndivyo joto la kisiasa linazidi kupanda. Wenyeji wanadai uchaguzi huru na wa haki, na kikubwa zaidi wanataka kuona mabadiliko katika nchi. Suluma Kasim, BBC.
Namna kama ulivyosikia hapo, Bwana Katumbi sasa anakabiliwa na amri ya kimataifa ya kukamatwa. Nimezungumza naye mapema leo na kumuuliza kama ana wasiwasi wa kukamatwa katika hizo nchi ambazo amekuwa akitembelea.
Hakuna hata mugini nchi moja itaichika ile mambo yabo ya political motivated tujua kusema wanikamata.
Lakini wamesema, serikali imesema kwamba ukiingia tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo utakamatwa. Ndio wamesema ulikataliwa kibali cha ndege kutua Lubumbashi wakati wa kurudi na ndege, lakini ulipita Kasumbalesa kupitia Zambia. Kwa nini hukuvuka mpaka?
E bwana, sasa wewe kama muntu amekuya na ndeni yako au anakuibia, anasema mimi natafuta kurudi kunyumba kwako, natafuta kule kuya nikuye unikamate, wewe umekatala kuleta permission, mwizi iko nani? Mwizi iko yeye, iko government ya Congo. Pasi na nalomba mimi
Lakini ulikuwa na nafasi ya kuvuka mpaka Kasumbalesa na kuingia Kongo.
ndiyo milienda mbele, mimi nalomba permission ya kusema niende directly Lubumbashi. Sasa wameongopa nini? Mimi nakuja, mimi nasema okay, mimi narudi kwetu, munikamate, munakataa, munafunga boda, munaleta 2000 soldiers wa kusema wachunge boda, hakuna mtu ataingia.
Kwa hiyo sasa hivi hatujui uko wapi na hutaki kusema uko wapi, lakini utakuwa na wasiwasi kwamba kuna nchi ambazo zitakuwa kwa ajili ya kuwa na ushirikiano na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watataka kukukamata utakapokwenda.
Mi sitakuwa na wasiwasi hata moja, paske hakuna mambo mimi nafanya mubaya na ile ma government yote awapatie government ya Congo respect hata siku moja, juu wanajua kabisa sana ile mambo ya bongo kabisa, iko mambo ya fake, iko ukorofi ya government ya Congo. Sisikia hata kintu kimoya. Mimi kwa Zambia napita Namibia, hapa miko paka kwa Afrika naona wandugu na wamefanya na nani kama wameongopa kabisa juu yangu kurudi.
Tukiangalia sasa kuhusu kugombea urais, wewe umechelewa kwenda kuchukua fomu na kujaza kugombea urais. Kitu gani kitatokea sasa? Maanake uchaguzi unaonekana utatokea mwezi wa 12. Utakuwa tayari kumuunga mkono mgombea yoyote wa upinzani atakaye wania urais?
Nitaenda kuweka nomination yangu, nitarudi Congo na njo ile wa lawyer wangu wameweka injunction ya kusema ile wamefanya iko illegal kwa bwana Kabila.
Lakini ukishindwa, Bwana Katumbi, ukishindwa kabisa kurudi na uchaguzi ukafanyika mwezi Disemba, utafanya nini?
Mitafanya nguvu, mishitashindwa juu mishikufanye kitu, nitarudi kwetu. Ile eko muntu minashindwa nakombana kila siku, na ile tutafanya hata kama mina pale mitarudi kuweka nomination, tutaikala pamoja kuchagua muntu moya wa opposition. Kama iko mi ndio, kama iko mi iko muntu mwingine tumechagua, tutamsupport ule muntu.
Mwanasiasa wa upinzani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huyo Moise Katumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: zaidi ya watu 300 wamekufa kutokana na mafuriko makubwa ya maji katika jimbo la Kerala lililo kusini magharibi mwa India. Inasemekana hii ni mvua kubwa zaidi kulikumba eneo hilo katika karne hii. Waendesha mashtaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema wametoa kibali cha kimataifa cha kumkamata Moise Katumbi, kiongozi wa upinzani ambaye amekuwa uhamishoni kwa muda wa miaka 2.